السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلاة الجمعة. كان صلى الله عليه وسلم يقرأ أحيانا في الركعة الأولى بسورة الجمعة، وفي الأخرى إذا جاءك المنافقون، وتارة يقرأ بدلها هل أتاك حديث الغاشية. Sala ya Ijumaa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma mara nyingine katika rakaa ya kwanza alikuwa akisoma Suratul Jumaa yenye aya 11, na katika rakaa nyingine akisoma Idha jaaka almunafiqun yenye aya 11 pia. Na mara nyingine alikuwa akisoma badala hii Idha jaaka almunafiqun, alikuwa akisoma Hal ataka hadithul ghashiyah yenye aya 26. Wa ahyanan yaqra'u fil ula sabbih isma rabbikal a'la wa fi thaniya hal ataka. Na mara nyingine anasoma katika rakaa ya kwanza sabbih isma rabbikal a'la yenye aya 19, na katika rakaa ya pili ya sala ya Ijumaa alikuwa akisoma hal ataka hadithul ghashiya. Hivi ndivyo alivyokuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala ya Ijumaa. Salatul Eidaini, sala ya Idi mbili. Salatul Eidaini, sala ya Idi mbili. Kana sallallahu alayhi wasallam yaqra'u ahyanan fil ula sabbih isma rabbikal a'la wa fil ukhra hal ataka. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma mara nyingine katika sala ya Idi mbili, mara nyingine akisoma katika rakaa ya kwanza sabbih isma rabbikal a'la, na katika rakaa nyingine akisoma hal ataka hadithul ghashiya. Wa ahyanan yaqra'u fihima biqaf wal Qur'anil majid wa iqtarabat as-saa, na mara nyingine anasoma katika rakaa mbili za sala ya Idi mbili suratu Qaf wal Qur'anil Majid yenye aya 45 na iqtarabat as-saa yenye aya 55. Hivi ndivyo alivyokuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala ya Idi mbili. Salatul janaza, sala ya jeneza. As-sunnatu an yuqra fiha bifatihati alkitab wa sura. Sunna ni kusomwa katika sala ya jeneza suratul Fatiha na sura nyingine. Wa yukhafitu fiha mukhafatatan ba'da takbirati alula, na ataisoma kwa siri katika sala hiyo, mukhafata, kuifanya kwa siri, kusoma kwa siri baada ya takbira ya kwanza. Baada ya takbira ya kwanza asome suratul Fatiha na sura nyingine kwa siri. Tartilu alqiraa wa tahsinu sauti biha. Tartilu alqiraa wa tahsinu sauti biha. Wa kana sallallahu alayhi wasallam kama amarahu Allah ta'ala yurattilu alqur'ana tartila. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyomwamrisha Mwenyezi Mungu mtukufu, akiisoma kwa utulivu, akiisoma kwa taratibu Qur'ani, tartilan, yani bila kuisoma haraka haraka, la hadhan wala ajala, si kuisoma haraka haraka Qur'ani, bal qira'atan mufassara, bali ni kisomo chenye kufasiriwa harfan harfan, harfu kwa harfu. Hatta kana yurattilu surata hatta takuna atwala min atwali minha, Hata alikuwa akiisoma kwa utulivu sura mpaka inakuwa ndefu kuliko ndefu kuliko hiyo. Yani sura ndefu alikuwa akiisoma kwa utulivu mpaka inakuwa ndefu zaidi. Wakana yakulu, na alikuwa akisema, yuqalu li sahibi alquran, ataambiwa mwenye kusoma Qurani, iqra wartaqi warattil, soma na upande daraja na uisome kwa utulivu, kama kunta turattilu fi dunya, kama ulivyokuwa ukiisoma katika dunia. Fa inna manzilaka inda akhiri ayatin taqrauha, kwani daraja yako peponi inakuwa ni mwisho wa aya unayoisoma. Wakana yamuddu qira'atahu inda hurufi almaddi, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akivuta kisomo chake mbele za harfu za madda, harfu za kuvuta anavuta. Fayamuddu bismillah wayamuddu arrahman wayamuddu arrahim wa nadhid wa amthaluha. Kwa hiyo alikuwa akivuta bismillah na alikuwa akivuta arrahman na akivuta arrahim na nadhid wa amthalaha, na mifano wa hizo. Kwa hiyo katika harfu za madda Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivuta. Wa kana yaqifu ala ruusi al-ayi kama sabaka bayanuhu, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimama misho ya aya kama ulivyotangulia uwazi wake. Mtume alikuwa akisimama katika mwisho wa aya, hakuwa akipita au akiunganisha aya mbili au aya tatu kwa upumzi mmoja, hakuwa akifanya hivyo, bali alikuwa akisimama kila mwisho wa aya anasimama. Wakana ahyanan yurajji'u sautahu, na alikuwa mara nyingine akiirudia rudia sauti yake, kama faala yauma fathi Makka, kama alivyofanya siku ya kuifungua Makka. Wa huwa ala naqatihi, na hali ya kuwa yeye yuko juu ya mnyama wake. Yaqra'u surata al-Fathi qira'atan layyina, anasoma suratul Fathi inna fatahna, kisomo chepesi cha laini. Waqad haka Abdullah ibn Mughaffal tarji'ahu hakadha, na ameigiza Abdullah ibn Mughaffal tarjii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hivi, a a a, yani ile kurudia rudia sauti kama mtu akiwa katika chumba kikubwa akitoa sauti, sauti inajirudia rudia. Ndiyo tarjii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akirejea sauti yake. Wa kana ya'muru bitahsini sauti bilquran, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamrisha kuifanya nzuri sauti kwa Qur'ani. Mtu anaposoma Qur'ani aifanye nzuri sauti yake. Fayaqulu, Mtume anasema, zayyinu alqur'ana biaswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu. Fa inna sauta alhasana yazidu alqur'ana husna, kwani sauti nzuri huizidisha Qur'ani uzuri. Fa inna sauta alhasan yazidu alqur'ana husna, kwani sauti nzuri huizidisha Qur'ani uzuri. Wayaqul, pia na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna min ahsani nnasi sautan bilquran alladhi idha sami'tumuhu yaqra'u hasibtumuhu yakhsha Allah, hakika katika watu wenye sauti nzuri zaidi kwa Qur'ani ni mtu ambaye mkimsikia akisoma Qur'ani mnamdhania kwamba anamuogopa Mwenyezi Mungu. Wakana yaamuru bitaghanni bilquran, na alikuwa Mtume saa sallam akiamrisha kuifanya nzuri sauti kwa Qur'an. Fayaqulu, na husema, taallamu kitab Allah, jifundisheni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wataahaduhu, na mkipatilize, waqtanuhu, na mkimiliki, wataghannau bihi, na kisomeni kwa sauti nzuri. Fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mkono wake, la huwa ashaddu tafallutan min almakhadhi fil uqli, Qur'ani ni nyepesi kuponyoka kuliko ngamia katika kamba yake. Wayaqul, na Mtume anasema, laisa minna man lam yataghanna bilquran, si katika sisi asiyeisoma vizuri Qur'ani. Wayaqul, pia Mtume saa sallam anasema, ma adhina Allahu li shay'in ma adhina, wa fi lafdhin ka idhnihi linabiyin hasani saut, wa fi lafdhin hasani tarannum yataghanna bilquran yajharu bihi. Mtume saa sallam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuruhusu jambo lolote kama alivyomruhusu mtume mwenye harfu nzuri.
Yataghanna bilquran, anaisoma vizuri Qurani, yajharu bihi, na kuisoma kwa nguvu Qurani. Waqala li Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, law ra'aitani wa ana astami'u liqira'atika al-bariha, lau ungeniona mimi wakati mimi ninasikiliza kisomo chako jana usiku, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, umepewa hakika umepewa sauti nzuri za Daud, katika sauti nzuri za Daud. Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, umepewa sauti nzuri katika sauti nzuri za Daud alayhi salam. Faqala Abu Musa, Abu Musa akasema, lau alimtu makanaka, lau ningejua hapo mahali pako ulipokuwa ukinisikiliza, la habbartu laka tahbira, ningeipambia ningeisoma vizuri zaidi Qur'ani. Lau ningejua kama wewe unanisikiliza ya Rasulullah, la habbartu laka tahbira, yani ningeifanya nzuri sauti zaidi ya vile. Alfathu ala al-imam, sunna ya kumkumbusha imam, sunna ya kumkumbusha imam akiwa atatatizika au akiwa atakosea katika aya. Wasanna sallallahu alayhi wasallam alfatha ala al-imam idha lubisat alayhi alqiraa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka sunna ya kumkumbusha imam akitatizwa na qiraa na kisomo. Faqad salla salatan, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisali sala moja, faqaraa fiha, akasoma katika sala hiyo, falubisa alayhi, akatatizwa. Falamma nsarafa, alipomaliza kuswali, qala li Ubayin, alimwambia Ubay, asallaita ma'ana, je umeswali na sisi? Qala na'am, Ubay akasema ndiyo. Qala, Mtume akasema, fama mana'aka an taftaha alayya, jambo gani limekuzuia kunikumbusha mimi? Yani kwa nini hukunikumbusha wakati nilipotatizika? Kwa hiyo ni sunna kumkumbusha imamu akiwa atakosea au akitatizika katika aya. Alisti'adha wataflu fi salah lidafi alwaswasa, kufanya isti'adha, kutaka hifadha kwa Mwenyezi Mungu na sheitan, na kutema mate au kuvivia katika swala kwa ajili ya kuondosha wasiwasi. Waqala lahu Uthman ibn Abi al-As radhiyallahu anhu, Uthman ibn Abi al-As alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna shaitana qad hala baini wa baina salati wa qiraati, hakika shaitan amenizuia baina yangu na baina ya sala yangu na kisomo changu. Yulbisuha alayya, anakitatiza kisomo juu yangu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhaka shaitanun yulbisuha alayya, yani anaitatiza sala juu yangu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhaka shaitanun yuqalu lahu Khinzab, huyo ni shaitan anayeitwa Khinzab. Fa idha ahsastahu, ukimuhisi, fata'awadh billahi minhu, takahifadha kwa Mwenyezi Mungu na shaitani huyo. Watful ala yasarika thalatha, na temamate kushotoni kwako mara tatu. Yani ukihisi kwamba unatatizika katika swala, hujui hii ni rakaa ya pili au ni ya tatu au ni rakaa ya pili au ni ya kwanza, sasa Mtume anasema huyo ni sheitani maalumu, huyo anaitwa Khinzab. Ukimuhisi basi taawadh billahi minhu, takahifadha kwa Mwenyezi Mungu na sheitani huyo. Watful ala yasarika thalathan, na timamate kushotoni kwako mara tatu. Qala, akasema Uthman ibn Abi al-As radhiyallahu anhu, fafa'altu dhalika, nikalifanya hilo. Faadhhaba Allahu anni, Mwenyezi Mungu akaniondoshea sheitani huyo. Kwa hiyo ni sunna kufanya isti'adha na kutema mate mara tatu katika swala, hasa mtu akiwa peke yake. Hasa mtu akiwa peke yake ndio anatakiwa avivie na kutema mate madogo madogo yale akiwa atatatizwa na sheitani huyo katika rakaa za swala. Arrukuu, kurukuu. Thumma kana sallallahu alayhi wasallam idha faragha min alqiraa sakata sakta thumma rafa'a yadayhi ala alwujuhi almutaqaddima fi takbir aliftitah wa kabbara wa raka'a. Kisha alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimaliza kusoma hunyamaza kidogo, Akimaliza kusoma, baada ya kusoma Fatiha na sura nyingine, kabla ya kurukui hunyamaza kidogo. Thumma rafaa yadaihi ala alwujuhi almutaqaddima fi takbirati aliftitah, kisha huinua mikono yake juu ya zile njia zilizotangulia katika takbira ya kuanza sala. Wakabbara, na hukabiri, warakaa, na kurukuu. Kwa hiyo sunna baada ya kusoma, kabla ya kurukuu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hunyamaza kidogo, sio baada ya kumaliza kusoma tu moja kwa moja pale Allahu Akbar na kurukuu kama wanavyofanya baadhi ya watu, bali baada ya kumaliza kusoma sunna ni kwamba anyamaze kidogo kiasi cha kutuliza zile pumzi zake, halafu ndiyo ainue mikono yake kwa ajili ya kurukuu. Wa amara bihima almusia salatahu, na amemwamrisha kwa mambo hayo mawili ya kukabir na kurukuu yule mwenye kuharibu sala yake. Faqala lahu, na akamwambia, innaha la tatimmu salatu ahadikum hatta yusbigha alwudhua kama amarahu Allah, hakika haitatimia sala ya mmoja wenu mpaka akamilishe udhu kama alivyomwamrisha Mwenyezi Mungu. Thumma yukabbiru Allah, kisha amkabiri Mwenyezi Mungu, wa yahmadahu, na amsifu, wa yumajjidahu, na amtukuze, wa yaqra ma tayassara min alquran, na asome sura inayosahilika katika Qurani, mimma allamahu Allahu, katika alivyomfundisha Mwenyezi Mungu, wa adhina lahu fihi, na akamruhusu. Thumma yukabbir, kisha akabbir. Thumma yukabbira wa yarka, kisha akabbir na rukuu. Wa yadaa yadaihi ala rukbataihi, na aweke mikono yake juu ya magoti yake katika kurukuu, hatta tatmainna mafasiluhu, mpaka vitulizane viungo vyake, watastarhi, na vilegee viungo vyake. Sifatu rukuu, sifa ya kurukuu, namna ya kurukuu. Wa kana sallallahu alayhi wasallama yadau kaffaihi ala rukbataihi, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiweka vitanga vyake juu ya magoti yake. Wa kana ya'muruhum bidhalika, na alikuwa akiwaamrisha masahaba hivyo. Wa amara bihi aidan almusia salatahu, na alimwamrisha hilo pia yule mwenye kuharibu sala yake, kama marra anifan, kama ilivyopita hapo nyuma. Wa kana yumakkinu yadaihi min rukbataihi, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimakinisha mikono yake katika magoti yake, kaannahu qabidun alaihima, kana kwamba yeye ni mwenye kuyashika yale magoti. Wa kana yufarriju baina asabihi, na alikuwa akifarikisha baina ya vidole vyake wakati akishika magoti pale katika rukuu, vidole alikuwa akivitenganisha na kuvifarikisha. Wa amara bihi almusia salatahu, na akamwamrisha kufanya hivyo yule mwenye kuharibu sala yake. Faqala, akasema, idha rakata, ukirukuu, fadha rahataika ala rukbataika, weka vitanga vyako juu ya magoti yako. Thumma farrij baina asabika, kisha farikisha baina ya vidole vyako. Thumma mkuth, kisha kaa, hatta ya'khudha kullu udhwin ma akhadhahu, kisha kila kiungo kishike mahali pake. Wakana yujafi wayunaji mirfaqaihi an jambaihi, na alikuwa akiweka mbali tindi zake mbili za mikono kuziepusha na mbavu zake. Wakana idha rakaa basata dhahrahu wa sawahu, na alikuwa akirukuu hukunjua mgongo wake na huweka sawa. Hatta lau subba alayhi almau lastaqarra, hata lau yangemiminwa juu ya mgongo wake maji yangetulizana pale bila kuanguka maji yale. Waqala lilmusii salatahu, na akamwambia yule mwenye kuharibu sala yake, faidha rakata, ukirukuu, faj'al rahataika ala rukbataika, jaalia vitanga vyako juu ya magoti yako, wamdud dhahraka, na nyoosha mgongo wako, wamakkin lirukuika, na makinika kwa kurukuu kwako. Wakana la yasubu ra'sahu wala yaqna, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hainamishi kichwa chake wala hakiinui. Wakana la yasubu ra'sahu wala yaqna, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hainamishi kichwa chake wakati wa kurukuu, wala yaqna, wala hakiinui kichwa chake mpaka kinakuwa kwamba ni juu ya mgongo wake, bali mgongo unakuwa sawa sawa na kichwa bila kukiinua juu wala kichwa kukiinamisha chini, bali kinakuwa sawa sawa.
Walakin baina dhalika, lakin baina ya hapo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hainamishi kichwa chake zaidi wakati wa kurukuu, wala hakiinui kichwa chake. Walakin baina dhalika, lakin baina ya hapo. Wujubu tumaninati fi rukuu, wajibu wa kutulizana katika kurukuu. Wakana yatmainu fi rukui, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitulizana katika kurukuu kwake. Wa amara bihi almusia salata, na akamwamrisha hilo mwenye kuharibu sala yake, kama salafa awwal alfasli sabiq, kama ilivyopita mwanzo wa fasli iliyotangulia. Wakana yaqul, na alikuwa akisema atimmu rukua wasujud, kamilisheni kurukuu na kusujudu. Fawalladhi nafsi biyadi, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mkono wake, inni la arakum min ba'di dhahri, hakika mimi ninakuoneni mimi nyuma ya mgongo wangu. Idha ma rakatum, wakati mnaporukuu, wa idha ma sajadtum, na mnaposujudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni katika miujiza yake, alikuwa akiona masahaba kwa nyuma, pamoja na kwamba hawaangalii, lakini vile anapoelekea katika swala na huku anawaona masahaba maamuma nyuma yake. Wa shekhe hapa chini anasema qultu wa hadhihi ruya ala haqiqatiha, na kuona huku ni kwa hakika yake. Mtume alikuwa akiwaona kweli nyuma yake wale masahaba katika swala. Wa hiya min mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam, na hii ni katika miujiza yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya khasatun bihalati sala, na hii ni hasa kwa hali ya sala tu, wala dalila ala al-umum, wala hakuna dalili ya juu ya kuenea kwamba labda barabarani pia alikuwa akiona kwa nyuma. La, hii ni katika hali ya kuswali tu. Wakati wa swala Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaona kwa nyuma wale maamuma masahaba. Waraa rajulan la yatimu ruku'ahu wa yanquru fi sujudihi wa yusalli faqal, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu mmoja ambaye hakamilishi rukuu yake, wayankuru fi sujudihi, na anadona katika kusujudi kwake, wa huwa yusalli, na hali yeye anasali. Faqala, Mtume akasema, lau mata hadha ala halihi hadhi mata ala ghairi millati Muhammad, lau angekufa huyu juu ya hali yake hii, angekufa juu ya isiyokuwa milla ya Muhammad. Yankuru salatahu kama yankuru alghurabu dama, anadona katika swala yake kama ghurabu anavyodona damu. Mathalu alladhi la yatimmu ruku'ahu wa yankuru fi sujudi mathalu aljai'i alladhi ya'kulu at-tamra wat-tamrataini la yughniyani anhu shay'a, mfano wa mtu ambaye hakamilishi rukuu yake na anadona katika sujudi yake ni mfano wa mwenye njaa ambaye anakula tende moja na mbili, halafu tende hizo hazimtoshelezi kitu chochote. Kwa hiyo huu ndio mfano wa yule ambaye hakamilishi rukuu yake na anadona katika sujudi yake, ni kwamba sala yake haitamtosheleza kitu chochote. Waqala Abu Hurairah radhiyallahu anhu, na amesema Abu Hurairah radhiyallahu anhu, nahani khalili sallallahu alayhi wasallam an anqura fi salati naqra dik, amenikataza rafiki yangu Mtume sallallahu alayhi wasallam kudona katika sala yangu kama kudona kwa jogoo. Wa an altafita iltifata thalab, pia amenikataza kuzungusha uso kama kuzungusha uso kwa mbweha. Wa an aqiya iqaa alqirad, na kukaa kama kitako cha nyani. Wakana yaqul, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, aswa'u nnasi sariqata, aswa'u nnasi sariqa alladhi yasriqu min salati, muovu zaidi wa watu kwa kuiba ni yule mtu ambaye anaiba katika sala yake. Qalu ya Rasulallah, masahaba wakasema ya Rasulallah, wa kaifa yasriqu min salati, vipi mtu ataiba katika sala yake? Qala, Mtume akasema, la yutimmu rukuaha wa sujudaha, hakamilishi rukuu yake na sujudi yake, mtu huyu ndiye mwizi katika swala yake. Wakana yusalli, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisali, falamaha bimuakhari ainihi ila rajulin la yuqimu sulbahu fi rukui wassujud, akamuona kwa mwisho wa jicho lake, akamuona mtu mmoja ambaye hasimamishi mgongo wake katika kurukuu na kusujudu.
Falamma nsarafa qal, alipomaliza kuswali Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ya ma'shara almuslimin, enyi jamaa Waislamu, innahu la salata liman la yuqimu sulbahu fi rukui wassujud, hakika hakuna sala kwa mtu ambaye hasimamishi mgongo wake katika kurukuu na kusujudu. Innahu la salata liman la yuqimu sulbahu fi rukui wassujud, hakuna swala kwa asiyesimamisha mgongo wake katika kurukuu na kusujudu. Waqala fi hadithin akhar, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, la tujziu salatu rajuli hatta yuqima dhahrahu fi rukui wassujud, haitoshelezi swala ya mtu mpaka asimamishe mgongo wake katika kurukuu na kusujudu. Adhkaru rukuu, adhkar za kurukuu, adhkari zinazoletwa katika rukuu. Wakana yaqulu fi hadha rukni anwa'an min al-adhkar wal-ad'iya, taratan bihadha wa taratan bihadha. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika nguzo hii ya kurukuu sampuli sampuli za adhkar na dua. Mara nyingine anasoma hii na mara nyingine anasoma hii. Ya kwanza, subhana rabbiyal azim thalatha marrat. Mtume alikuwa akisema katika rukuu subhana rabbiyal azim mara tatu. Wakana ahyanan yukarriruha akthara min dhalika, na alikuwa mara nyingine akiikariri hiyo zaidi ya mara tatu. Wabalagha marratan fi tikrariha fi salati llaili, na alizidisha mara nyingine katika kuikariri hii subhana rabbiyal azim katika sala ya usiku, hatta kana rukuuhu qariban min qiyamihi, mpaka ikawa ile rukuu yake ni karibu ya kusimama kwake, yani jinsi ya urefu wake. Wakana yaqra'u fihi thalatha suwar min at-tiwal, na alikuwa akisoma ka usiku sura tatu ndefu, Al-Baqara, suratul Baqara, wan-Nisa na suratul Nisa, wa Ala Imran na suratu Ali Imran. Yatakhallaluha du'aun wastighfar, huingia kati ya kusoma dua na kuomba maghfira, kama sabaka fi salati al-layl, kama ilivyotangulia katika sala ya usiku. Dhikri ya pili ya kurukuu, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi thalathan. Mtume alikuwa akisema pia subhana rabbiyal azim wa bihamdihi mara tatu. Dhikri ya tatu, subuhun qudusun rabbul malaikati waruh. Pia Mtume alikuwa akisema hivi subuhun qudusun rabbul malaikati waruh katika kurukuu. Dhikri ya nne, subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfir li. Pia alikuwa Mtume akisema hivi katika rukuu, subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfir li. Wa kana yukthiru minhu fi ruku'ihi wa sujudihi yata'awwalu alquran, na alikuwa akikithirisha kusema hivi subhanaka allahumma bihamdika allahumma ighfir li katika kurukuu kwake na kusujudu kwake kwa kuifasiri Qur'an. Yataawalu alquran, hali ya kuwa akiifasiri Qur'an, yani anafanya kama alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Bibi Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kushuka aya hii hakuswali swala yoyote isipokuwa anasema hivi subhanaka allahumma bihamdik allahumma ighfirli. Dhikri ya tano, Mtume alikuwa akisema katika kurukuu allahumma laka rakatu wa bika amantu wa laka aslamtu anta rabbi khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa azmi wa fi riwaya wa idhami wa asabi wa mastaqallat bihi qadami lillahi rabbil alamin. Hii ni dhikri ya tano ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiisoma. Dhikri ya sita, Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu wa alayka tawakkaltu anta rabbi khasha'a laka sam'i wa basari wa dami wa lahmi wa 'azmi wa 'asabi lillahi rabbil alamin. Hii pia alikuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rukuu. Dhikri ya saba, Subhana dhil jabaruti wal malakut wal kibriyai wal azama. Wa hadha qalahu fi salati al-layl. Anasema Sheikh rahimahullah, hii dhikri hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliisema katika sala ya usiku, subhana dhil jabaruti wal malakut wal kibriyai wal azama. Italatu ruku, kurefusha kurukuu. Wakana sallallahu alayhi wasallam yaj'alu ruku'ahu wa qiyamahu ba'da ar-ruku'i wa sujudahu wa jalsatahu baina as-sajdatayn qariban min as-sawa. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akijaalia rukuu yake na kusimama kwake baada ya kurukuu na kusujudi kwake na kikao chake baina ya sajda mbili ni karibu ya sawa. Yote hayo alikuwa akifanya karibu ya sawa, yani karibu ya sawa kwa sawa. Hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Annahyu an qira'ati al-Qur'an fi ar-ruku', kukatazwa kusoma Qur'ani katika kurukuu. Wa kana yanha an qira'ati al-Qur'ani fi ar-ruku'i was-sujud, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikataza kusoma Qur'an katika kurukuu na kusujudu. Wa kana yaqul, na alikuwa akisema, ala wa inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an au sajida, zindukeni, hakika mimi nimekatazwa kusoma Qur'an hali ya kurukuu au hali ya kusujudu. Fa amma ar-ruku'u fa'adhimu fihi ar-rabb azza wa jalla, ama rukuu muadhimisheni ndani yake Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Wa amma sujud, na ama sujud, fajtahidu fi du'a, jitahidini katika dua. Faqamin an yustajaba lakum, kwani ni hakika kukubaliwa dua zenu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amekatazwa kusoma Qur'ani katika hali ya kurukuu au hali ya kusujudu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokatazwa jambo ni kwamba sisi sote ummati wake tumekatazwa kusoma Qur'ani katika hali ya kurukuu au hali ya kusujudu. Al-i'tidalu min ar-ruku' wa ma yaqulu fihi, i'tidal kutoka katika rukuu na anavyosema katika i'tidal. Thumma kana sallallahu alayhi wasallam yarfa'u sulbahu min ar-ruku'i qailan sami'a Allahu liman hamida, kisha alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiinua mgongo wake kutokana na rukuu hali ya kusema sami'a Allahu liman hamida. Wa amara bidhalika almusia salatahu, na akamwamrisha hilo yule mwenye kuharibu sala yake. Faqala lahu, akamwambia la tatimmu salatu li ahadin minan nas, haikamiliki sala ya yoyote katika watu, hata yukabbira, mpaka akabbir, thumma yarka, kisha rukuu, thumma yaqulu, kisha aseme samia Allahu liman hamida, samia Allahu liman hamida, hatta yastawiya qaiman, mpaka alingane sawa hali ya kusimama. Thumma kana wa kana idha rafa'a rasahu, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiinua kichwa chake, istawa, hulingana sawa, hatta yauda kullu faqarin makanahu, mpaka kirudi au urudi kila mfupa mahali pake. Katika itidali pale alikuwa akilingana sawa, hatta yauda kullu faqarin makanahu, mpaka kila mfupa urudi mahali pake. Thumma kana yaqulu wa huwa qaim, kisha alikuwa akisema na hali ya kuwa ni mwenye kusimama, rabbana walakal hamdu, alikuwa akisema hivyo. Wa amara bidhalika kulla musallin, na akamwamrisha hivyo kila mwenye kusali, mu'tamman au ghairahu, maamuma au asiyekuwa maamuma. Faqala, na akasema, sallu kama raaitumuni usalli. Wa kana yaqul, na alikuwa Mtume SAW sallam akisema, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, hakika amejaliwa imamu ili afuatwe. Wa idha qala samia Allahu liman hamida, na akisema imam samia Allahu liman hamida, faqulu allahumma rabbana walakal hamdu, semeni allahumma rabbana walakal hamdu. Yasma'u Allahu lakum, Mwenyezi Mungu atakubalieni dua zenu. Fa inna Allaha tabaraka wa taala, kwani Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala qala ala lisani nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, amesema juu ya ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, samia Allahu liman hamida, Mwenyezi Mungu amezikubali sifa za mwenye kumsifu. Shekhe anatoa tambihi, Rahimahullah, Sheikh Albani rahimahullah anasema hadha alhadithu la yadullu ala anna almu'tamma la yushariku al-imama fi qawlihi sami'a Allahu liman hamidah, kama la yadullu ala anna al-imama la yushariku al-mu'tamma fi qawlihi rabbana lakal hamdu. Hadithi hii tuliyoisoma haifahamishi kwamba maamuma hashirikiani na imam katika kusema kwake samia Allahu liman hamida, kama ilivyo kwamba hadithi hii haifahamishi kwamba imam hashirikiani na maamuma katika kusema kwake rabbana lakal hamdu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba imamu na maamuma wote wanasema samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu. Imamu anaposema samia Allahu liman hamida na maamuma naye huku akiinuka naye anasema samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu. Kwa hiyo wote wanashirikiana katika kusema samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu au allahumma rabbana walakal hamdu. Wa'allala al-amra bidhalika fi hadithin akhara biqawli, ametoa sababu ya kuamrisha hivyo katika hadithi nyingine aliposema fa innahu man wafaqa qawluhu qawla almalaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kwani mtu ambaye maneno yake yamewafiki maneno ya malaika atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Maneno hayo ya samia Allahu liman hamida Allahumma rabbana walakal hamdu, mwenye kusema maneno hayo halafu yakawafiki maneno hayo ya malaika kusema hivyo, naye ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, mtu huyo atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Wakana yarfa'u yadayhi inda hadha al-i'tidal, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiinua mikono yake mbele za hii i'tidal, wakati wa hii i'tidal, ala alwujuhi almutaqaddima fi takbirati al-ihram, juu ya zile njia zilizotangulia katika takbira ya kuhirimia. Wayaqulu wa huwa qaim, na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ni mwenye kusimama, kama marra anifan, kama ilivyopita hapo nyuma. Yani sami Allahu liman hamida, anasema hali ya kusimama rabbana lakal hamdu au rabbana walakal hamdu au allahumma rabbana walakal hamdu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema wakati katika i'tidal, alikuwa akisema rabbana walakal hamdu. Mara nyingine anasema rabbana lakal hamdu, na mara nyingine anaongezea katika haya matamshi mawili anaongezea neno lake Allahumma, yani Allahumma rabbana lakal hamdu au Allahumma rabbana walakal hamdu. Wa kana ya'muru bidhalika, na alikuwa akiamrisha hivyo. Fayaqulu, anasema idha qala al-imamu samia Allahu liman hamida, imamu akisema samia Allahu liman hamida, faqulu Allahumma rabbana lakal hamdu, semeni Allahumma rabbana lakal hamdu. Fa innahu man wafaqa qawluhu qawla almalaika, kwani mtu ambaye maneno yake yamewafiki maneno ya malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Wakana taratan yazidu ala dhalika, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine anazidisha juu ya hivyo, imma mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, ima anazidisha hivyo, wa imma mil as-samawati wa mil al-ardi wa ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. Wataratan yudhifu ila dhalika qawlahu, na mara nyingine anaongezea hapo maneno yake ahla thanai wal majdi la mani'a lima a'tait wala mu'tiya lima mana'at wala yanfa'u dhal jaddi minka aljaddu, alikuwa akiongezea hivyo. Wataratan takunu liidhafa, mara nyingine inakuwa kuongezea ni kusema anasema mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du ahla ath-thanai wal majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdun allahumma la mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minka al-jaddu. Wataratan yaqulu fi salati al-layl, na mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema katika sala ya usiku lirabbi alhamdu lirabbi alhamdu, yukarriru dhalika, alikuwa akikariri hivyo.
Hatta kana qiyamuhu nahwa min ruku'ihi alladhi kana qariban min qiyamihi alawwal, mpaka inakuwa kusimama kwake ni mfano wa kurukuu kwake ambako kulikuwa ni karibu ya kusimama kwake kwa kwanza. Wa kana qaraa fihi surat al-Baqara, na alikuwa amesoma ndani ya kusimama kule kwa kwanza alikuwa amesoma suratul Baqara. Lafzi jingine la 10 katika i'tidal, Mtume alikuwa akisema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Hiyo ni lafzi au sigha ya 10 katika sigha za i'tidal. Qalahu rajulun kana yusalli wara'ahu sallallahu alayhi wasallam ba'da ma rafa'a sallallahu alayhi wasallam ra'sahu min ar-rak'a. Alisema hivyo mtu mmoja katika masahaba aliyekuwa akiswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuinua kichwa chake kutokana na kurukuu. Waqala, na akasema Mtume samia Allahu liman hamida. Falamma nsarafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza sala yake, qala, alisema manil mutakallimu anifa, ni nani aliyesema hapo nyuma? Yani aliyesema vile rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Aliyesema hivyo nani? Faqala ar-rajulu, akasema mtu mmoja katika masahaba, ana ya Rasulallah, mimi ya Rasulallah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema laqad raaitu bid'atan wa thalathina malakan yabtadiruna ayyuhum yaktubuha awwala, nimewaona zaidi ya malaika 30 wanaiharakisha, yani wanakwenda haraka katika dhikri ile, nani atakaiandika kwanza kwa Mwenyezi Mungu, kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaifanyia iqrar hiyo dua hiyo, rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Kuna baadhi ya bid'a zinafanyika hapa, watu wanaongezea rabbana walaka shukru, rabbana walaka shukru. Hakuna katika sigha hizi zote 10 tulizozielezea hapa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna hii rabbana walaka shukru. Kwa hiyo ni bid'a. Italatu hadha alqiyam wa sujudu wa wujubu litminani fihi, kurefusha kisimamo hiki na wajibu wa kutulizana ndani yake. Italatu hadha alqiyam, kurefusha kisimamo hiki, yani ni sunna kurefusha kisimamo hiki cha i'tidal, wa ujubu litminani fihi, na wajibu wa kutulizana ndani yake. Wa kana sallallahu alayhi wasallama yaj'alu qiyamahu hadha qariban min ruku'ihi kama taqaddam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akijaalia kisimamo chake hiki ni karibu na kurukuu kwake kama ilivyotangulia. Bal kana yaqumu ahyanan, bali alikuwa akisimama mara nyingine, hata yaqula alqailu, mpaka husema msemaji, qad nasiya, amesahau, min tuli ma yaqum, kutokana na urefu wa anavyosimama, mpaka masahaba husema pengine amesahau. Wakana ya'muru bilitminani fih, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamrisha kutulizana katika intidal. Faqala lilmusii salatahu, akamwambia yule mwenye kuharibu sala yake, thumma rfa ra'saka, kisha inua kichwa chako, hatta ta'tadila qa'iman, mpaka ulingane sawa hali ya kusimama. Fayakhudha kullu udhwin kullu adhmin ma'khudhahu, halafu kila kiungo kikae mahali pake. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine, wa idha rafa'ta faaqim sulbaka, ukiinuka simamisha mgongo wako, warfa ra'saka, na inua kichwa chako, hatta tarji'a al'idhamu ila mafasiliha, mpaka mifupa irudi kwenye sehemu zake. Wa dhakara lahu annahu la tatimmu salatun li ahadin minan nas idha lam yaf'al dhalika, na alimtajia yule mwenye kuharibu sala yake kwamba haitimii sala ya yoyote katika watu asipofanya hivyo.
Wakana yaqul, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, la yanzuru Allahu azza wa jalla ila salati abdin la yuqimu sulbahu baina ruku'iha wa sujudiha, haiangalii Mwenyezi Mungu azza wa jalla swala ya mja ambaye hasimamishi mgongo wake baina ya rukuu yake na sujudi yake. As-sujud, kusujudu. Thumma kana sallallahu alayhi wasallam yukabbiru wa yahwi sajidan, kisha alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akileta takbira pale hali ya kusujudu. Wa amara bidhalika almusia salatahu, na akamwamrisha hivyo yule mwenye kuharibu sala yake. Faqala lahu, akamwambia, la tatimu salatu li ahadin minan nas, haitimii sala yoyote katika watu, hata yaqula, mpaka aseme samia Allahu liman hamida, hata yastawiya qaiman, mpaka alingane sawa hali ya kusimama. Thumma yaqulu, kisha aseme Allahu akbar. Thumma yasjudu, kisha asujudu, hatta tatmainna mafasiluhu, mpaka vitulizane viungo vyake. Wakana idha arada an yasjuda kabbara, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kusujudu hukabbir. Wayujafi yadaihi an jambaihi thumma yasjud, na huweka mbali mikono yake kuiepusha na mbavu zake, thumma yasjud, kisha husujudu. Wakana ahyanan yarfau yadaihi idha sajada, na alikuwa mara nyingine akiinua mikono yake akitaka kusujudu. Wakana ahyanan yarfau yadaihi idha sajada, na alikuwa mara nyingine akiinua mikono yake idha sajada, akitaka kusujudu. Sheikh rahimahullah anasema waqad ruwiya hadha ar-raf'u an 10 min as-sahaba wa dhahaba ila mashru'iyatihi jama'atun min as-salaf. Imepandishwa, imepokewa rafi ya hadithi hii kutokana na masahaba 10, na pia wamekwenda kwenye sunna ya jambo hili la kuinua mikono mtu akitaka kusujudi, kundi la salafu salih, minhum Ibn Umar wa Ibn Abbas wal Hasan al-Basri wa Tawus wa ibnuhu Abdullah wa Nafi' maula ibn Umar wa Salim ibnuhu wal Qasim ibn Muhammad wa Abdullah ibn Dinar wa Ata. وقال عبد الرحمن بن مهدي هذا من السنة. عبد الرحمن بن مهدي anasema hii ni katika sunna. Wa amila bihi imamu sunna Ahmad ibn Hanbal, pia ameitumia na kuitekeleza sunna hii imamu sunna Ahmad ibn Hanbal. Wa huwa qaulun an Malik wa Shafi'i, na hii pia ni qaul ya Imam Malik na Imamu Ash-Shafi'i. Al-khururu ila sujudi ala al-yadaini, kuanguka pale kwenda kwenye kusujudi juu ya mikono, kuanza kusujudu juu ya mikono au kwa mikono. Wakana yadhau yadaihi ala al-ardi qabla rukbatayhi, na alikuwa akiweka mikono yake juu ya ardhi kabla ya magoti yake. Hadithi ameipokea Ibn Khuzaima wa Daraqutni wal Hakim wa sahahahu, na akaisahihisha Hakim wa wafaqahu Dhahabi, na akamuwafiki Imam Dhahabi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiweka mikono yake juu ya ardhi kabla ya magoti yake. Wakana ya'muru bidhalika, na alikuwa akiamrisha hivyo. Fayaqulu, husema, idha sajada ahadukum fala yabruk kama yabruku albair, akisujudu mmoja wenu asikite magoti yake kama anavyokita magoti ngamia. Walyadaa yadaihi qabla rukbatayhi, na aweke mikono yake kwanza kabla ya magoti yake. Ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema walyadaa yadaihi qabla rukbatayhi, na aweke mikono yake kabla ya magoti yake. Kwa hiyo sunna ni kutanguliza mikono katika kusujudu kabla ya magoti. Wakana yaqul, na alikuwa akisema, inna liyadaini tasjudani kama yasjudu alwajhu, hakika mikono miwili, yani vitanga viwili, vinasujudu kama unavyosujudu uso. Fa idha wadaa ahadukum wajhahu, akiweka mmoja wenu uso wake, falyadaa yadaihi, na aweke mikono yake. Wa idha rafaa, na akiinuka, falyarfahuma, na ainue mikono yake. Kwa hiyo sunna ni kutanguliza mikono mtu kabla ya magoti yake.
Wakana ya'tamidu ala kaffaihi, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitegemea juu ya vitanga vyake, wayabsutuhuma, na akivikunjua vile vitanga vyake, wayadhummu asabi'ahuma, na akikusanya vidole vyake, wayuwajjihuha ila alqibla, qibala alqibla, na akivielekeza upande wa qibla. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kusujudu vitanga vyake anaviweka chini pale na kuvikunjua, wayadhummu asabi'ahuma, na alikuwa akikusanya vidole vyao. Katika kurukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosema alikuwa akifarikisha vidole vyake, vidole vya mikono. Lakini katika kusujudu Mtume alikuwa akikusanya vidole vyake na akivielekeza upande wa qibla. Wakana yaj'aluhuma hadhwa mankibaihi, na alikuwa akijalia mikono yake mukabala wa mabega yake. Wa ahyanan, na mara nyingine hadhwa udhunaihi, mukabala wa masikio yake. Wakana yumakkinu anfahu wa jabhatahu min al-ardi, na alikuwa akimakinisha pua yake na paja lake la uso katika ardhi. Alikuwa Mtume SAW sallam akimakinisha pua yake na japa lake la uso katika ardhi, yani vyote viwili anaviambatanisha na ardhi, sio pua peke yake au sio paja la uso peke yake. Waqala lilmusii salatahu, na alimwambia yule mwenye kuharibu sala yake, idha sajadta, ukisujudu, famakkin lisujudika, makinika kwa kusujudi kwako. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine ya hadithi hii, idha anta sajadta, ukiwa umesujudu, faamkanta wajhaka wa yadaika, ukamakinika uso wako, ukamakinisha uso wako na mikono yako, hatta yatma'inna kullu adhmin minka ila mawdhihi, mpaka kitulizane, utulizane kila mfupa wako kwenye mahali pake. Wakana yaqul, na alikuwa akisema, la salata liman la yusibu anfahu min al-ardi ma yusibu aljabin, hakuna swala kwa mtu ambaye pua yake haipati. La salata liman la yusibu anfahu min al-ardi au liman la yusibu anfuhu min al-ardi ma yusibu aljabin, hakuna sala kwa mtu ambaye haipati pua yake katika ardhi kiasi ambacho hupata japa lake la uso. Kwa hiyo pua pia inawekwa pale chini pamoja na lile japa lake la uso pale chini. Wakana yumakinu aidan rukbataihi, pia alikuwa akimakinisha magoti yake, wa atrafa qadamaihi, na ncha ya vidole vya miguu yake. Wayastakbilu bisuduri qadamaihi, na pia alikuwa akielekeza ncha zile au matumbo ya vidole vyake. Alikuwa yastakbilu bisuduri qadamaihi, alikuwa akielekea pia kibla bisuduri qadamaihi, kwa zile ncha za miguu yake. Wa biatrafi asabiihim alqibla, pia alikuwa akielekeza ncha za vidole vyao akivielekeza qibla. Wayarusu aqibaihi, na alikuwa akishikanisha vidole vyake. Wayarusu qadamaihi, na alikuwa akishikanisha visigino, si vidole, alikuwa akishikanisha visigino vyake vya miguu wakati wa kusujudu, vile visigino anavishikanisha, sio kuviweka mbalimbali visigino. Wayansibu rijlaihi, na anasimamisha miguu yake. Wa amara bihi, na akaamrisha jambo hilo. Wakana yaftahu asabiahuma, wakana sallallahu alayhi wasallama yaftahu asabiahuma, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akipindisha vile vidole vyake, na alikuwa Mtume akivipindisha vile vidole vyake vya miguu ili vielekee qibla. Fahadhihi sab'atu a'dha, hivi ni viungo saba. Kana sallallahu alaihi wasallam yasjudu alaiha, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisujudi juu ya viungo hivi: alkafan, vitanga viwili, warukbatan, na magoti mawili, walqadaman, na miguu miwili, waljabha walanfu, na japa la uso, walanfu, na pua. Waqad ja'ala sallallahu alayhi wasallam aludhwayn alakhirayn ka'udhwin wahidin fi sujud, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amejaalia hivi viungo viwili vya mwisho ni kama kiungo kimoja katika kusujudu. Haithu qala, wakati aliposema umirtu an asjuda, wa fi riwaya umirna an nasjuda ala sab'i a'dhum, Nimeamrishwa kusujudu, na katika mapokezi mengine tumeamrishwa kusujudu kwa viungo saba. Ala aljabha, juu ya paja la uso, wa ashara biyadihi ala anfihi, na akaishiria kwa mkono wake juu ya pua yake. Waliyadaini, wa fi lafdhin alkaffaini, na mikono miwili, na katika tamshi jingine na vitanga viwili. Warukbataini, na magoti mawili. Wa atrafi alqadamaini, na ncha ya vidole vya miguu miwili. Wala nakfutu thiyaba washara, na tusikusanye nguo na nywele, au tusizifunge nguo na nywele wakati wa kuswali. Pia Mtume SAW sallam anasema wala nakfutu thiyaba washara, na tusizikusanye nguo na nywele au kuzifunga nguo na nywele wakati wa kuswali. Mtume SAW sallam amekataza hivyo. Wakana yakulu, na alikuwa akisema, idha sajada alabdu, akisujudu mtu, sajada mahu sab'atu ara, husujudu pamoja naye viungo saba. Wajhuhu, uso wake, wakafahu, na vitanga vyake viwili, warukbatahu, na magoti yake, wakadamahu, na miguu yake. Waqala fi rajulin salla wa ra'suhu ma'qusun min waraihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwa mtu mmoja aliyeswali na hali kichwa chake ni chenye kupindishwa nyuma yake. Naam. Waqala fi rajulin salla wa ra'suhu ma'qusun min waraihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwa mtu mmoja aliyeswali wa ra'suhu ma'qusun min waraihi, na hali kichwa chake ni chenye kupindishwa kwa nyuma yake. Akasema Mtume, innama mathalu hadha mathalu alladhi yusalli wa huwa maktuf, hakika mfano wa huyu ni mfano wa mtu ambaye anaswali wa huwa maktuf, na hali yeye ni mwenye kufungwa mikono yake. Waqala aidan, na akasema pia, dhalika kiflu shaitan, yani maq'adu shaitan, yani maghrazahu, yani maghraza dhufrihi. Yani Mtume saa sallam anasema hapo ni makazi ya sheitani, pale mtu anapofunga nywele zake au anapofunga nguo zake wakati wa kuswali, amezifunga nguo zake au amezikusanya nguo zake na kuzikunja kunja na huku anaswali. Mtume anasema hapo ni makazi ya sheitani, pale alipofunga zile nguo zake au alipofunga zile nywele zake ni makazi ya sheitani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kitendo hicho, au kufunga mikono ya nguo zake, kuzikunja, kukunja mikono ya nguo zake, kuikunja au suruali yake kuikunja. Hii pia inaingia katika swala hili la kuswali, na huku mtu amezikunja nguo zake au amezifunga nguo zake au nywele zake. Wakana la yaftarishu dhira'aihi, na alikuwa hatandiki dhiraa zake wakati pale akisujudu, alikuwa hatandiki dhiraa zake. Bal kana yarfauhuma anil ardhi, bali alikuwa akiziinua zile dhiraa zake kuziepusha na ardhi. Wayubaiduhuma an jambaihi, na alikuwa akiziweka mbali na mbavu zake. Hatta yabdua bayadhu ibtaihi min waraihi, mpaka hudhihiri weupe wa kwapa zake kwa nyuma yake. Wa hatta law anna bahmata aradat an tamurra tahta yadayhi marrat, na hata lau mtoto wa mbuzi lau angetaka kupita chini ya mikono yake pale angepita, jinsi anavyoweka mbali mikono yake kuiepusha na mbavu zake. Wakana yubalighu fi dhalika, na alikuwa akizidisha katika jambo hilo. Hata qala baadhi ashabi, mpaka wakasema baadhi ya masahaba wake, in kunna lanawi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tukimhuzunikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimma yujafi biyadaihi an jambaihi, kwa vile alivyokuwa akiweka mbali mikono yake kuiepusha na mbavu zake, idha sajada, akisujudu. Masahaba walikuwa wakimhuzunikia na kumuonea huruma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vile alivyokuwa akiweka mbali mikono yake kuiepusha na mbavu zake. Wakana ya'muru bidhalika, na alikuwa akiamrisha jambo hilo. Fayaqulu, na anasema, idha sajadta fadhaa kaffaika warfa mirfaqaika, ukisujudu weka vitanga vyako na inua Tindi zako mbili ziinue. Wayaqulu, na alikuwa akisema i'tadilu fi sujud, linganeni sawa katika kusujudu. Wala yabsut ahadukum dhira'aihi imbisata alkalbi, na asitandike mmoja wenu dhiraa zake kama kutandika kwa mbwa. Wa fi lafdhin kama yabsutu alkalbu, kama anavyotandika dhiraa zake mbwa. Wa fi lafdhin akhar, na katika matamshi nyingine. Wa hadithin akhar, na hadithi nyingine. Wala yaftarish ahadukum dhira'aihi iftirasha alkalbi, na asitandike mmoja wenu dhiraa zake kama kutandika kwa mbwa. Wakana yaqul, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema la tabsut dhira'aika, usitandike dhiraa zako, basta sabi, kama kutandika kwa wanyama mbuawe. Wad'am ala rahatika, ala rahataika, na rakiz juu ya vitanga vyako. Wa tajafa an dhab'aika, na vieke mbali na mikono yako. Fa innaka idha fa'alta dhalika, kwani wewe ukifanya hivyo, sajada kullu udhwin minka maka, kitasujudu kila kiungo chako pamoja na wewe. Wujubu tumaninati fi sujud, wajibu wa kutulizana katika kusujudu. Wakana sallallahu alayhi wasallam ya'muru biitmami rukui wasujud, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiamrisha kukamilisha na kutimiza rukuu na sujudu. Wayadhribu liman la yaf'alu dhalika mithla aljai au mathala aljai, na alikuwa akimpigia mfano asiyefanya hivyo, asiyekamilisha kurukuu na kusujudu, akimpigia mfano wa mwenye njaa. Yakulu tamra watamrataini, anakula tende moja na mbili, la tughniyani anhu shay'a, hazimtoshelezi kitu chochote. Wakana yakulu fihi, na alikuwa akisema katika rukuu, alikuwa akisema ndani yake, innahu min aswa innasi sariqa, hakika yeye ni katika watu wabaya wa kuiba, yule ambaye hakamilishi kurukuu na kusujudu. Wakana yahkumu bibutlani salati man la yuqimu sulbahu fi rukui wasujudi, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akihukumu kubatilika swala ya mtu ambaye hasimamishi mgongo wake katika kurukuu na kusujudu. Kama sabaka tafsiluhu, kama ulivyotangulia uwazi wake, fi rukuu, katika kurukuu. Wa amara almusia salatahu, na akamwamrisha mwenye kuharibu sala yake, bilitminani fi sujud, kutulizana katika kusujudu, kama taqaddama fi awali albab, kama ilivyotangulia katika mwanzo wa mlango huu. Adhkaru sujud, dhikri za kusujudu. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yaqul, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema fi hadha rukni, katika nguzo hii ya kusujudu, alikuwa akisema anwa'an min al-adhkari wal adiya, namna namna za adhkar na dua. Taratan hadha wa taratan hadha, mara nyingine akisoma dua hii au dhikri hii, na mara nyingine akisoma dhikri nyingine. Ya kwanza subhana rabbiyal a'la thalatha marrat, alikuwa akisema subhana rabbiyal a'la mara tatu. Wa kana ahyanan yukarriruha akthara min dhalika, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine akiikariri hiyo zaidi ya mara tatu. Wabalagha fi tikrariha maratan fi salati al-layl, na alizidisha katika kuikariri hiyo mara nyingine katika mara moja katika swala ya usiku. Hatta kana sujuduhu qariban min qiyamihi, mpaka ikawa kusujudi kwake ni karibu ya kusimama kwake. Wakana qaraa fihi thalatha suwarin min at-tiwal, na alikuwa amesoma hapo katika kiamu chake swala ya usiku sura tatu ndefu, Suratul Baqara na Suratul Nisa na Ali Imran. Yatakhallaluha duaun wastighfar, huingia kati dua na kutaka maghfira, kama sabaka fi salati al-layl, kama ilivyotangulia katika swala ya usiku. Dhikri ya pili ya sujud, Mtume alikuwa akisema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi thalathan, mara tatu. Dhikri ya tatu Mtume alikuwa akisema katika sujud subuhun qudusun rabbul malaikati waruh. Dhikri ya nne Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli Wa kana yukthiru minhu fi rukuihi wa sujudi yataawalu alquran, na alikuwa akithirisha hivyo katika rukuu yake na sujudi kwake, yataawalu alquran, yani anaitekeleza Quran pale alipoambiwa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Dhikri ya tano, Mtume alikuwa akisema Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu wa anta rabbi sajada rabbi sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu fa ahsana suwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Dhikri ya sita, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema Allahumma ighfir li dhanbi kullah wa diqqahu wa jillah wa awwalahu wa akhirah wa alaniyatahu wa sirrah. Dhikri ya saba, Mtume alikuwa akisema sajada laka sawadi wa khayali wa amana bika fuadi abuu bi ni'matika alayya hadhi yadi wa ma janaitu ala nafsi. Dhikri ya nane, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama wa hadha wa ma ba'dahu kana yaquluhu fi salati al-layl. Na dhikri hii na zinazokuja baada yake alikuwa akizisema katika sala ya usiku. Dhikri ya tisa, subhanaka allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta. Dhikri ya 10, Allahumma ighfir li ma asrartu wa ma a'lantu. Dhikri ya 11, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi lisani nura waj'al fi sam'i nura waj'al fi basari nura waj'al min tahti nura waj'al min fawqi nura wa an yamini nura wa an yasari nura waj'al amami nura waj'al khalfi nura waj'al fi nafsi nura wa a'zim li nura. Dhikri ya 12, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu biridhaka min sakhatik wa a'udhu bimuafatika min uqubatik wa a'udhu bika mink la uhsi thanaan alayk anta kama athnaita ala nafsi ala nafsik anta kama athnaita ala nafsik. Annahyu an qira'ati alqur'ani fi sujud, kukatazwa kusoma Qur'an katika kusujudu. Wa kana sallallahu alayhi wasallama yanha an qira'ati alqur'ani fi rukui was-sujud, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akikataza kusoma Qur'an katika kurukuu na kusujudu. Wa ya'muru bilijtihadi walikthari min ad-du'a, na alikuwa akiamrisha kujitahidi na kukithirisha dua fi hadha rukni, katika nguzo hii ya kusujudu, kama madha fi rukuu, kama ilivyopita katika rukuu. Wa kana yaqulu, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid, mahali karibu zaidi anapokuwa mja na bwana wake ni hapo wakati ya kisujudu. Fa akthiru duaa fih, kwa hiyo kithirisheni dua katika kusujudu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tukithirishe kuomba katika rukuni hii ya kusujudu. Italatu sujud, kurefusha kusujudu, sunna ya kurefusha kusujudu. Wa kana sallallahu alayhi wasallama yaj'alu sujudahu qariban min ar-ruku'i fi tul, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akijaalia kusujudi kwake ni karibu na kurukuu katika kurefusha. Wa rubbama balagha, na huenda balagha fi al-italati li amrin arid, wa rubbama balagha fi al-itala li amrin arid, na huenda akazidisha katika kurefusha kwa jambo lililozuka, kama qala baadhi sahaba, kama walivyosema baadhi ya masahaba, kharaja alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi ihda salatay al-ashi adh-dhuhri au al-asri, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, alitoka juu yetu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika moja ya sala mbili za jioni, ima adhuhuri au al-asri, wa huwa hamilun Hasanan au Husainan, wakati yeye ni mwenye kumbeba Hasan au Husaini wajukuu zake. Fataqaddama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatangulia kuwasalisha masahaba. Fawadhahu inda qadamihi al-yumna, akamweka Hasan au Husain katika mguu wake wa kulia. Thumma kabbara lis-salat, kisha akakabir kwa ajili ya sala. Fasalla, akasali.
Fasajada baina dhaharanai salatihi sajdatan atalaha, akasujudu baina ya sala yake sijda aliyoirefusha sijda ile. Qala, akasema rawi alhadith, farafa'tu ra'si, nikainua kichwa changu, min baini nnas, baina ya watu. Mpokezi wa hadithi hii akasema nikainua kichwa changu baina ya watu, fa idha sabiyu ala dhahri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ghafla nikamuona mtoto yuko juu ya mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa sajid, na hali Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kusujudu. Farajatu ila sujudi, nikarudi kwenye sujudi yangu. Falamma qadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-salata, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza sala, qala nnasu, wakasema watu, yani masahaba, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, innaka sajadta baina dhaharanai salatika hadhihi sajdatan ataltaha, hakika wewe ulisujudi baina ya sala yako hii sijda ambayo uliirefusha, hatta dhananna annahu qad hadatha amrun, mpaka tukadhania kwamba limezuka jambo fulani, au annahu yuha ilaika, au kwamba wewe unapewa wahi. Qala, Mtume akasema, kullu dhalika lam yakun, yote hayo hayakuwa, walakin ibni irtahalani, lakini mtoto wangu, yani mjukuu wangu alikuwa yuko juu ya mgongo wangu. Fakarihtu an uajjilahu hatta yaqdi hajatahu, nikachukia kumharakisha mpaka amalize haja yake. Wa fi hadithin akhar, na katika hadithi nyingine, kana sallallahu alayhi wasallam yusalli, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisali, fa idha sajada, akisujudu, wathaba alhasan walhusainu ala dhahri, Alhasan au Husain huruka juu ya mgongo wake. Fa idha manauhuma, wakiwakataza, yani masahaba wakiwazuia, ashara ilaihim an da'uhuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam huwaishiria kwamba waacheni. Falamma qadha salata, alipomaliza sala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadahuma fi hijrihi, aliwaweka katika paja lake. Waqala, na akasema, man ahabbani falyuhibba hadhaini, mwenye kunipenda mimi na awapende hawa wawili wajukuu zangu. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba haraka katika swala zikiwa ni chache hazichangui wala hazibatilishi swala. Mitingishiko au harakati zozote katika swala zikiwa ni chache hazibatilishi swala. Na hapa anasema watarjama lahu Ibn Khuzaima biqauli babu dhikri dalili ala anna al-isharata fi as-salah bima yufhimu anil mushiri la taqta'u as-salah wala tufsiduha. Pia katika hadithi hii anasema Ibn Khuzaima rahimahullah, mlango wa kutaja dalili kwamba ishara katika swala, ishara ambayo inamfahamisha mushir, mwenye kuishiria, bima yufhimu anil mushir, kwa ishara ambayo ni ya kufahamisha, kumfahamisha, hii la taqta'u salata, haikati swala, wala tufsiduha, wala haiharibu sala, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa alivyowaishiria masahaba kwamba waacheni hawa wajukuu zangu. Hapa ni mwisho wa darsa yetu ya leo. Nasalu al-Maula subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam.
Sasa katika yote hayo uliyoyataja, hakuna vitenganishi baina ya mwanamume na mwanamke jinsi ya kuswali.
Katika haya yote tuliyoyataja, swali linasema kwamba je, katika haya tuliyoyataja ya kwamba mtu anatakiwa atenganishe vitanga vya mikono yake kuiepusha na mbavu zake wakati wa kusujudu, je, kuna farka baina ya mwanamme na mwanamke? Jawabu ni kwamba hakuna farka baina ya mwanamme na mwanamke katika swala hili zima la kutenganisha tindi zake hizi mbili za mikono au mikono yake kuiepusha na mbavu zake wakati wa kusujudu, hakuna farka.
Na kusema kwamba tuseme nywele zisifungwe, vipi kuhusu mwanamke sasa na nywele zake kuzifunga?
Ama mwanamke yajuzu kufunga nywele zake. Hii ni kwa mwanamme. Mwanamme ndo haijuzu kufunga nywele zake wala nguo zake. Ama mwanamke yeye ni ada yake kufunga zile nywele zake Kwa hiyo kwa mwanamke yajuzu, lakini kwa mwanamme haijuzu kufunga nywele zake ndani ya swala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.